Baba Paroko, mambo vipi?
Baridi, niambie.
Ya, pole na mchezo.
Nashukuru.
Labda unazungumziaje mchezo wa leo sasa mmeweza kupoteza kwa magoli 3-1?
Mchezo kwetu sisi tulijipanga kuja kupata matokeo chanya. Haikujalisha kwamba tunacheza na timu gani, umeona. Na kama unavyojua utofauti wetu sisi na Yanga, Yanga alikuwa anahitaji point iweze kujikita zaidi kileleni. Sisi tunahitaji kutoka chini kutuliko, umeona. So matarajio yetu yalikuwa niweza kupata point tatu, lakini tumepoteza kama ambavyo umeweza kuangalia. Sisi tumecheza mpira, wao wameweza kupata matokeo. Wametumia weakness zetu kuweza kutuadhibu, nafasi walizozitumia zote, walizozipata zote wameweza kuzitumia.
Mnashika nafasi ya 12 na mna pointi 30. Lakini katika mchezo mnaofuata mnacheza na Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Labda nini target yenu sasa, kwa sababu mnakwepa katika lile janga la kushuka daraja?
Mwisho wa mchezo huu ndo mwanzo wa maandalizi ya mchezo ambao unakuja. Tunajipanga kwenda kupambana tuweze kupata matokeo ambayo point ambazo zinaweza kutuboost kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nzuri zaidi, kwa sababu lengo lililobaki sasa hivi ni kuhakikisha Gwambina inasalia katika msimu ujao wa ligi kuu.
Ndio. Kwa Nonga, katika mchezo wa leo vijana wa Yanga wale wadogo mabeki walionekana kukugonga sana na ulijitahidi kwa muda wote dakika 90 kucheza. Kwanza unazungumziaje uwezo wao, lakini purukushani zao, kwa sababu wengi ni wadogo zako ambao umekuza nao kama wakina Ninja umecheza nao?
Mimi siwezi nikawazungumzia kwamba ni wachezaji wabaya, sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, na nafikiri mimi Mwambusi nafikiri ndio atakayewapa maelekezo ya kwamba wanatakiwa nikabe vipi mimi, umeona eh? That's why ulikuwa unaona kila ambapo ninamiliki mpira hawawezi kukosekana mabeki wawili, umeona eh, kwa ajili ya kuweza kutibua mipango, kwa sababu Mwambusi mimi kanifundisha, ni mwalimu wangu, kwa hiyo anafahamu ni mzuri sehemu gani, anajua madhaifu yangu. Kwa hiyo nafikiri aliwapa maelekezo namna gani ambayo anaweza akacheza na mimi.
Bwana, unazungumziaje matokeo ya leo? Kwanza mmepoteza leo.
Tumepoteza ni sehemu ya mechi. Tulijipanga kuja kushinda, lakini wapinzani wametengeneza nafasi, wamezitumia, ndo football. Tunapokea matokeo vizuri.
Labda tutegemee nini kwenye michezo inayofuata sasa kwa nyinyi kama Gwambina?
Tunarudi nyumbani kujipanga, tuna mechi ngumu pia, tuna mechi na Simba, kwa hiyo tunarudi nyumbani kujipanga. Tunaamini walimu wameona wapi tumekosea, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa, tunawachia wao nini watarekebisha. Kwa hiyo naamini watu wa Gwambina wategemee tu mambo mazuri.
Target yako wewe kama mchezaji kuhakikisha unaisaidia timu yako, maana yake ipo katika nafasi ambayo inaweza kucheza playoff.
Ni kweli target kama mchezaji ni kupambana kuhakikisha timu inabaki ligi kuu.
Bwana, kila la heri.
Asante.
Nashukuru waandishi kuwa hapa. Tumemaliza game yetu kwa watu wote, vijana wangu wote wazima. Naweza kusema kuwa for me it was good game. Game ilikuwa nzuri. Nimepata goalkeeping error, lakini nimecheza na timu kongwe, timu kubwa, kila mtu ameona kama they don't deserve to win. They don't deserve to win. Unacheza na Gwambina, timu changa daraja la imepanda ligi kuu mara hii, alafu unashindwa kucheza mpira. So wamescore because of individualism. They have good individualism but they don't have collective. So what I can say, na nyinyi mmeprove. Nafikiria baada ya kumaliza game ya KMC, siku mbili tulifanya mazoezi. Nimeprove kama game ya KMC nilicheza, lakini today nimecheza na timu kubwa zaidi Kongwe, lakini walishindwa wao kufanya chochote wanachotaka wao, isipokuwa individual waliweza kutumia na error yangu ya goalkeeping ndio walitumia, lakini for 90 minutes I'm sure kama mimi nimeweza kuperform today na timu kubwa Tanzania. So nime lose because nafikiria labda matured wao wako matured zaidi, wa experience zaidi, so wamefanikiwa kwa hilo. Vile vile nitasema pengine ni makosa yaliokuwa sio ya kiufundi zaidi, ni makosa ya individual. Goalkeeper wangu today hakucheza vizuri, hakucheza vizuri, imenicost, lakini timu is a team. I'm happy for this performance. For me niko happy sana kwa performance, hata kama nimefungwa, lakini niko happy, sina tatizo na hilo. Nitasema magoli aliyofunga Yanga sijaona kama ni magoli waliocheza waka create, ni magoli yaliyopigwa pahali likapigwa tena pahali pengine, ikawa na error ya mtu mmoja. Goalkeeping, I have to catch the ball, mpira wa kwake kabisa, sio kama mpira umepigwa kwenye mazingira yaliyokuwa yeye ni difficult kukamata.
Goalkeeping anatakiwa afanye saving. Na saving ni kwa mpira ukwenda katika mazingira ya kumsumbua yeye. So nitasema kwa goalkeeping error imeni cost, lakini nitasema kwa haimaanishi kuwa goalkeeping error imekuwa ni cost kwangu mimi nikasema kwa timu yangu haijaonesha kitu. System ninayocheza sasa hivi ni tofauti na system niliyocheza zamani, ilikuwa inacheza kipindi cha nyuma. System ninayocheza sasa hivi ni discipline zaidi na kucheza mpira zaidi. Kama leo nimecheza zaidi, nimecheza vizuri, lakini kosa langu lilitokezea, nazungumza tena kuwa ni error ya mtu mmoja, ilikuwa sio error ya collective kama timu haikucheza vizuri. Mfano game ya KMC. Game ya KMC nimefungwa magoli, lakini magoli ilikuwa ni makosa ya collective, haikuwa makosa ya mtu mmoja. Utanielewa? Haikuwa makosa ya mtu mmoja, ilikuwa ni makosa ya collective. Goli linatokezea, bidii ile ilikuwa ni kosa kubwa, lakini leo ilikuwa ni kosa la mtu mmoja. Kama kikosa hili tunasema kwa kama mwalimu inabidi individual lama na yeye awe sawa, tumtengeze. Wamepumzika leo kwa sababu wamecheza muda mrefu, wamechoka, na waliocheza nilikuwa na waamini wanaweza kucheza, wamechoka. Ndio maana game iliyopita umeona errors zilitokezea, ndio nilifanya mimi leo ni wapumzishe wao.
Unaona ilitibu?
Sorry?
Unaona ilikuwa ina tiba kwa mechi ya leo?
Nitasema ilikuwa na tiba kwa sababu yale makosa yale yalitokeza yote. Game iliyopita makosa yalikuwa sio ya mtu mmoja. Mimi mwalimu, makosa nimeyaona kama makosa yalikuwa ni makubwa, na makosa ukubwa wake nimeona tatizo ni kitu gani. Ndio maana leo nikabadilisha watu, nikaingiza watu wengine. Hata ukiangalia upande wa midfield today katikati, nimeweka watu wengi wenye kucheza zaidi, sio aggressive.
Sawa, lakini nilikuwa naangalia kwa maana ya set pieces. Central defenders wako wengi leo walikuwa mabeki. Namba 3 na namba 6 ndio walikuwa
Ndio.
Hiyo kama ilikuwa ina madhara au kwa sababu hawajafunga?
Hawajafunga vipi? Sijakuelewa.
Kwa sababu wapinzani wako hawakuzitumia zile nafasi.
Kwa sababu mimi nitasema kwa sababu Yanga nimewaangalia game kadhaa, nimewaona uwezo wao. Hawawezi ku create, kucheza ku create. Wana use individual. So kwangu mimi nimekuja kucheza kuzuia individual. Ndio maana ukaona alikuwa anacheza nyuma ya mpira na kufanya pressing high. Yanga mimi wachezea pressing high, juu hawajui wafanye nini. Lakini kwa sababu ni individual wazuri moja moja, wakipiga mpira mrefu mmoja, tayari mpira ule akiupata akiuweka pale pengine imetokezea error ya mtu mmoja, lakini haikuwa error ya team collective.
Asante, asante, asante. Mimi ndio naongoza.
Kwa performance tufanya leo, kwa performance leo na leo nyumbani zaidi, kwangu mimi nafikiria nitakuwa niko mazingira mazuri zaidi, kwa sababu uwanja wangu naujua na utambua ulivyo, na ninacheza naye namtambua yeye anacheza vipi zaidi. So nafikiri itakuwa big competition, itakuwa game itakuwa nzuri vile vile. So winning siwezi kusema vipi, kwa sababu winning ni mpira, lakini kuweza kucheza na kuweza kuwa kuzuia kama leo itakuwa kama hivi, mpira utakuwa utapendeza, utakuwa mzuri.
Uliza bonus question, tuheshimu kikao.
Mimi naambia na Gwambina kazi niliopewa ni kazi ya kuja kuibakisha timu katika ligi kuu. So I have to prove. Kama nimeshindwa ku prove, nimefail. There's no question. So kazi yangu ni kufanya. Watakapoona kama siwezi kufanya, they have decision, wana uamuzi wao. Mimi ni mwalimu, natumia professional yangu, na labda nifanye professional yangu. Na the way nilivyokuja mpaka sasa hivi nimeona kitu ndani ya Gwambina kilichokuwa hakikuwepo na sasa hivi kipo. So kama tutaendelea vizuri na tutaweza kufanikisha kubakia, na expect next season itakuwa na good team, kwa sababu nitakuwa na choice ya kuchagua na wahitaji kwa timu ya Gwambina. Sasa hivi nafanya kazi kubwa ku make sure waliokuwepo nitengeze ninachokitaka mimi.
Asante mwalimu.